Rabaya sekete masakarabo kanderebaya sakarabo bobo yakata masakarabo bobo yakata masoko rabo bobo bobo yakarabo bobo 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 yakarabo bobo bobo riakorianga bobo riakata masakarabo bobo bobo yakata masea babo riakoshakarabo. Baba, pokea sifa zote, tunajiachilia kwako. Asante kwa uaminifu wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Hebu sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na damu yako ya thamani iliyomwagika kwa ajili yangu. Asante kwa ukombozi utokanao na damu ya Yesu. Ee Bwana, nasogea mbele zako, nanyenyekea kwako. Takasa moyo wangu, takasa mawazo yangu, takasa fikra zangu kwa damu ya Yesu. Takasa familia yangu, takasa eneo langu la kazi, takasa uzao wangu, takasa e Bwana, takasa kanisa lako, kila mmoja e Bwana. Tunaita neema yako, tunaita damu ya Yesu. Kuanzia sasa tunakamata malango yote ya adui, tunaangusha ngome, tunaangusha mawazo, tunaangusha fikra zote za shetani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni tunaling'oa sasa, pando la uharibifu, pando la uchawi, pando la giza tunaliteketeza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Uchawi achia, mapepo achia, majini achia, nguvu za giza achia, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila mkataba wa adui tunausambaratisha, tunauteketeza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu piga kila nguvu za kichawi zinazoshindana na kanisa, zinazoshindana na mtu mmoja mmoja, zinazoshindana maroho ya mauti yaliyopangwa kwenye familia. Kataa mauti familia yako, kataa mauti kwenye familia, kataa mauti ndani ya watu wa kanisa, kataa kila utawala wa adui. Rehema kasahakate rehema mayakatarabobobo rabababababa rio kokoriarabobo yakatema yahakatema sakarabo.
Kwa jina la Yesu Kristo, mipango yote ya piga mikataba ya mipango, piga mikataba ya giza, inaanguka sasa kwa jina la Yesu, inapigwa, inaanguka, inapigwa, inaanguka, inapigwa, inaanguka kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu angusha roho za magonjwa, angusha kila utawala wa giza, angusha kila madhabahu ya kuzimu, piga utawala wa adui, piga madhabahu ya kuzimu, angusha falme hizo, angusha madhabahu hizo, teketeza madhabahu za giza kwa damu ya Yesu.
Tunaling'oa na kupinga kila nguvu za giza, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila mikataba ya kuzimu, kila mikataba ya kuzimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, inaharibiwa sasa, inaharibiwa sasa, inaharibiwa sasa, inaharibiwa sasa.
Riki mantorama yakorabababa rika hamahasakarabobodo yakatamasakarabobobo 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 yakatamasakarabobo yasekete. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, tunang'oa kila mbegu mbaya, tunang'oa kila mapando mabaya, tunang'oa kila falme za giza, tunaangamiza ngome, tunaangusha ngome, tunaangusha ngome, mawazo yote ya shetani raba yako rahamandarabo
Kila nguvu za giza, pigwa achia kwa jina la Yesu, pigwa achia kwa jina la Yesu, pigwa achia kwa jina la Yesu, pigwa achia kwa jina la Yesu. Kila mikataba ya kipepo, roho zote toka kuzimu, wanapigwa, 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 watesi wote, watesi, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nina nguvu, inapigwa, inapigwa wote, watesi kwa jina la Yesu, wanapigwa, wanaachia, wanapigwa, wanaachia, wanapigwa, wanaachia kwa jina la Yesu Kristo.
ikikiriamandarabababo yakatamayaseketerebo yamatarababababa korehamantarabababobsia koramantarababababa koramandarababayasekete yereboboyakosakarabobobo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Kila mikataba ya kipepo, kila mikataba ya kipepo, kila mikataba ya kipepo inapigwa, inaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen.
Sema, ee Bwana Yesu, najikabidhi kwako.
Ee Bwana Yesu, najikabidhi kwako, neno lile linalokuja kwako lianguke kwenye udongo mzuri na likazae.
Neno lile linalokuja kwangu lianguke kwenye udongo mzuri na likazae. Bwana, nina kiu, naomba ukaseme nami, ukanihudumie, ukaniponye katika jina la Yesu.
Bwana, nina kiu, naomba ukaseme nami, ukanihudumie, ukaniponye katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi naomba tuketi.
Wewe ni mshindi. Haleluya. Yesu asifiwe. Natamani Jumapili ile nimshukuru Mungu. Unajua tunaona yale ambayo Mungu anatenda kabla hayajawa. Yesu asifiwe. Ni kwa wiki hii naendelea na maombi na Mungu alisema na mimi mambo mengi, na yale ambayo yaliandaliwa ni siku hii imepita sasa, wakati ninaona tumeandaa hafla kubwa ambayo ilihusisha viongozi mbalimbali wa kidini na viongozi mbalimbali wa serikali, na tukisherekea kwamba nimefaulu. Na nimeambiwa bado chuo kimoja kati ya, Yesu asifiwe, kati ya nchi mbili hivi nilivyokuwa naisikia, lakini bado training, bado mtihani mmoja unakuja, lakini kwa huu nikaona tukisherekea na tukishinda, na Mungu amenipa nyimbo ni kama package hivi. Sasa nitaanza kuimba ule mmoja ambao nilipewa kwenye ushindi, kwamba tunaelekea kwenye ushindi mkubwa. Haleluya. Naomba Naftali ni wimbo mmoja wa asante. Kwa tulipokuwa na wale viongozi tulikuwa nasikia wimbo huu unaimba, na kwa nauona 2025 ni mwaka wa tofauti sana kwetu kanisa.
Amen.
Asante. Sasa nitakufundisha kidogo huu wimbo kabla hajaweka, na nimenogewa na mwingine. Nina nyimbo kama nne nzuri sana. Unakumbuka Musa na wana wa Israeli walipokuwa wanavuka walipewa wimbo. Haleluya. Walipewa nyimbo mpya. Kwa hiyo ninaangalia namna ambavyo Mungu ameongea. Sasa mengine, kuna mambo mengine siwezi kuyasema kwa sasa, yako underground, lakini ushindi umefika. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tafundisha kidogo huu wimbo, alafu ndo tuingie tuimbe. Nataka tuimbe pamoja. Imempendeza Mungu hivyo. Uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni siku mbili zimepita, lakini hizi nyimbo zote nitaimba nyimbo mbili, lakini hizi nyimbo zote nimezipata ndani ya wiki hii. Hebu tuimbe. Asante Bwana, asante Bwana, asante, asante. Twende wote. Asante Bwana, asante Bwana, asante, asante. Twende tena. Asante Bwana, asante Bwana, asante, asante. Tuimbe tena.
Yesu asifiwe.
Amen.
Najua sio lazima tuende studio. Kumbe wote mnaweza kuimba. Hebu jipigie makofi.
Amen. Hallelujah.
Yaani mgeukie mwenzio pia, kumbe hata wewe unaweza kuimba kwaya. Hey, mna dakika mbili tu mmeimba. Hebu imba tena.
Asante Baba, asante Baba, asante, asante, asante Baba, asante Baba, asante, asante.
Tena. Vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaimba tena mwingine. Umechoka?
Hapana.
Wangapi wanautabiri mwaka wao pia?
Amen.
Uko tayari kwa kutangaza mwaka?
Amen.
Amen. Kaa kidogo kwanza. Kuna huo muziki mwingine naona umenogewa na. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa. Huu mwaka ni mwaka wangu. Huu mwaka ni mwaka wangu. Huu mwaka ni mwaka wangu. Huu mwaka ni... Hebu tuimbe kidogo tena. Huu mwaka ni mwaka wangu. Huu mwaka ni mwaka wangu. Huu mwaka ni mwaka wangu. Mwaka wa kuinuliwa ni mwaka wangu. Mwaka wa kubarikiwa ni mwaka. Huu mwaka. Sasa andika kwa daftari lako, mwaka 2025 ni mwaka wangu. Haleluya. Weka mziki. Ucheze sasa kama mtu anasherehekea mwaka. Huu mwaka ni mwaka wangu. Huu mwaka ni mwaka wangu. Huu mwaka ni mwaka wangu. Huu mwaka ni mwaka, huu ni mwaka wangu. Yeah. Oh, mwaka wa kubarikiwa. Yeah. Imba kwa sauti tena.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hivyo viko jikoni, kesho vitatoka studio vikiwa vimeiva kabisa.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu sana.
Amen.
Tunaishi labda tu ni ishi kwa kuangalia watu wanasemaje. Tunaishi kwa wanasemaje.
Amina.
Ukiishi kwa maneno ya watu ufiki, ila ukiishi kwa kumsikiliza Mungu utafika.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo niseme siuone mwaka wa kawaida. Ninaposikia sauti kama hii inanitia nguvu.
Amen.
Na nilipokuwa naangalia niliona watu, yalikuja maono kama movie wakati Mungu anasema nami, na baadhi ya watu wakashangaa, hivi huyu mtu anakuaga hivi, anakuaga na watu wakubwa hivi? Maana imeonekana kwenye ufaulu wangu ni wa zaidi ya kimataifa.
Amen.
Kwa hiyo hapa ninaona level ya kitaifa inatoka.
Amen.
Kuna level ya kimataifa inakuja pia.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa hiyo nilikuwa nimemaliza baada ya saa 8 ile nilikuta tu namwambia Mungu, kwani mimi ni nani hata unifikishe hapa unifanyie haya? Kwa hiyo nijikuta nguvu ya Mungu imenitawala mchana usiku kucha, mchana kutwa, natembea tu kutafakari. Kumbe Mungu humuinua mpendaye, humchagua anayemtaka, sio kwa sababu yoyote, kwa sababu yake mwenyewe.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mimi nimeamua tu kwamba Jumapili nimshukuru Mungu kwa habari hii njema ya mwaka 2025.
Amen. Amen.
Na unajua mahali baba anapita na watoto wanapita, si unajua hiyo? Wale walio na baba lazima wapite hapo. Kwa hiyo lazima kama nimepita changamoto na wewe ulishiriki, basi na baraka ukazishiriki.
Amen.
Wakati napopiga hatua na wewe upige hatua kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Heshima inapokuja kwangu na kwako ije.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi leo nina ujumbe, lakini kabla sijaenda kwenye jumbe, nimepewa ujumbe tofauti kidogo kwamba tulianza utaratibu wa vikundi na naamini baadhi ya vikundi walivyokutana, nafikiri vikundi kama 8 hivi 9 wamekutana, lakini wengine bado hawajakutana. Sasa nina somo lile la kujenga mahali palipobomoka. Somo hili ni somo pana. Hapa nimeandika peji kama 3, lakini bado kuna nyingine. Na somo hili ninaandaa pamphlet yake kwa ajili ya ibada za mtaa zile za kuhusisha vile vikundi vya watu 12 12. Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao hamjakutana mnatukwamisha namna fulani, kwa sababu tunataka tutoe sasa majukumu. Masomo tayari. Nilikuwa leo niweke wakfu watu, viongozi wale, na kazi iendelee. Na wiki hii pia nategemea kuwa na madarasa mawili. Darasa la kwanza ni darasa la ubatizo, nitabatiza Jumamosi.
Amen.
Darasa la pili ni darasa la viongozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baada ya ibada hii tutakaa, kama kuna watu ambao hawajakutana tutakutana. Mhakikishe leo Leo mnamaliza zoezi. Jumapili kikundi ambacho kitakuwa hakijajiorganize sitakitambua tena, kwa sababu mmetuchelewesha. Na kuna watu ambao pia wameonekana wakipigiwa simu na wale ambao tulisema wapigiwe ili wakutane wamekuwa wazito. Naomba niseme kwamba kama hauko kwenye kikundi, wewe sio mshirika. Kuanzia sasa itambulike hivyo. Tutakutambua ukiwa kwa kile kikundi, na ukipata shida yote nje ya kikundi usimfuate mtu wa kanisani, kwa sababu tumepewa namna ya kuvuka, tusitakiane matatizo. Mungu anatuvusha sawa, lakini tunaenda kikanuni. Sasa kama tumesema tumepewa maelekezo na baada ya kuanza vikundi ninaona namna ambavyo Mungu anatupeleka.
Amen.
Kuna watu wamezoea sio watii. Sio watii. Na sijui kama umeokoka. Kwa sababu mtu aliyeokoka anapaswa awe mtii. Kama hujaokoka basi rudi kaendelee na dunia. Unaitwa tukutane, tupange hiki, unasumbua. Kwa nini sasa? Na ni mtu mzima, sio mtoto. Nilikuwa nafuatilia baadhi ya vikundi, nimetembelea kweli vikundi, lakini vingine mpaka jana naambiwa familia na watu wawili na wengine wa nje, wengine hawajaenda. Kila mtu ana udhuru. Na walikataa katikati ya wiki wakapewa mwisho wa wiki. Sasa kama leo hamtamalizana, basi mimi nitapokea majina ya vikundi na viongozi wa vikundi. Ninyi mtaruhusiwa kuabudu kama wageni tu, lakini msije mkajitaja kama washirika, kwa sababu chochote kitachotokea hatutashughulika na ninyi kama washirika, kwa sababu ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila kusudi jema. Fungua kitabu cha Mithali 28 mstari wa kwanza. Mungu aliniambia kushinda kwetu kuna kutakuwepo kama tukishikamana. Akaniambia kuna kushambuliwa sana kwa sababu watu wametawanyika, hakuna mshikamano. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa Mithali, naomba nisomee.
Mithali 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu.
Ni 20 na
Mithali 28 mstari wa kwanza.
Okay. Nimeliacha wapi? Kumbe Mithali 17. Ngoja nione. Ni Mithali 18 mstari wa kwanza.
Amen. Ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe.
Ajitengae, sema ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe.
Ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe.
Aha, alafu
Hushindana na kila shauri jema.
hushindana na kila shauri jema. Asante. Huyu yani atasema vikundi hivi mimi hamna. Yani kila kinachohitajika kufanyika kwa pamoja, yeye lazima tu ajitenge na lazima ashindane. Kwa mnaweza mkafanya mkaanzisha hata maombi, yule mwenye roho ya kujitenga anaanza kuyapiga tena hata yale maombi, kuyasema vibaya au kuwasema waombaji vibaya, kwa sababu ana roho ya kujitenga na anashindana kila kusudi jema. Mkisema natoa sadaka labda kwa ajili ya ujenzi, atasimama atasema, mimi sadaka hizi bwana, mara leo mimi sitoi. Si toe fungu la kumi, mimi sitoi fungu la kumi. Watanisana hebu hamna chochote. Yaani yeye hatakuwa sawa na mwenendo wa wenzake. Huyu ndiye ajitengae. Kwa hiyo huku tuendako, hawa watu wakiwa wamejitenga na sisi tunawatenga tu. Ukijitenga wewe, ukianza kujitenga na sisi tunakutenga.
Amen.
Alafu ukiwa pamoja nasi na sisi tunakuwa pamoja.
Amen.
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 Na hii Sielewi sana. Ukijitenga una mambo yako. Una mambo yako umeyaficha, hutaki watu wayajue. Tunapokuwa karibu, sasa nisikie. Kama unafuatilia somo ambalo Mungu ametupa almost karibia miezi miwili tunatembea nalo, unaelewa nini Mungu anaongea. Bado kuna perfect ya kujaa kulijenga kanisa. Na huwezi kutukwamisha kule tuendako, hatutakubali. Yaani mimi nitasimama kwa nguvu zangu. Yeyote ambaye anataka kutukwamisha, tutamkwamisha Yesu tusonge. Hilo nitalisimamia. Yaani nitakuwa mkali kweli.
Amen.
Kwa sababu kupata njia ya Mungu sio jambo rahisi. Mungu aposema nitakufundisha njia ikupasayo kuiendea. Ukipata hiyo njia ni kumshukuru Mungu.
Amen.
Na si kwenye kanisa letu tunatembea na njia za Mungu. Ndio maana hatukustruggle maeneo mengi, tunapita tunavuka, tunapita tunavuka. Wakati huu Mungu anasema mwisho wa mwaka huu tutengeneze kwa ajili ya matengenezo mapya, kwa ajili ya viwango vipya. Alafu atokee mtu vikundi 12. Kama hauko kwa kikundi, jihesabu mgeni Yerusalemu. Labda kama sio wa kanisa hili utafute kanisa lako. Lakini ukikaa kwa kanisa hili tutembee na yale Mungu anasema na utaratibu uliopo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nieleweke na usinitafsiri visivyo. Ninatembea na mimi ni wa kusimamia sauti ya Mungu.
Amen.
Mungu aliyenipa, nitasimamia kila alichokisema.
Amen.
Kwa namna yoyote. Kwa hiyo kila wiki mtakutana kwenye maeneo yenu. Mkiwa ngapi?
12.
12. Na nimeambiwa wasizidi. Wawe 12. Na nimekuambia 12 na mengine mtayapata huko, nimeyaandika ili kuendelea kukoleza myaone. Na mafunuo sio jambo rahisi. Ukiweka utapewa uandae ujumbe ndio ujue kwamba haiwagi rahisi kusikia sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa kama huna kikundi, hakikisha leo unapata kikundi chako. Ila kama ni mgeni, ufungwe na sheria. Umekuja kuabudu, umeshirikiana nasi, unaweza, sio umekuja, hauwezi mwambia kaa kwenye vikundi vyetu. Lakini wale ambao ni mwenyeji wetu, vikundi, ukae kwenye kikundi.
Amen.
Tutaomba kwenye vikundi.
Amen.
Hatutakwama. Sitaki kuona watu huku wanalialia, si huyu kazi, huyu kafanya hivi. Tukae kwenye vikundi tuvuke sawa sawa na neno la Bwana.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Kuna watu wanapigwa, wanashambuliwa sana. Mungu akaniambia wawe pamoja. Unda hivi vikundi ili kuinua nguvu ya kanisa. Kwa nilisikia moyoni vibaya kama kuna watu walipuuzia sauti hii. Biblia inasema unaposikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sasa usiendelee kuniumiza, hebu kaa kwenye mpango wa Mungu. Alafu uwe mtoto, watoto wa kutii. Watoto wa kutii ni watoto wa Mungu.
Amen.
Watoto waasi ni wa shetani. Nimeeleweka?
Amen.
Ya, kwa hiyo ninyi mtanipa majina kila kikundi. Na ikitokea mtu amepata shida iwe au amepata mtoto, amepata shida yoyote ya kijamii, ninahitaji nipate taarifa zake kutoka kwenye hicho kikundi. Maana yake ukishambuliwa nje ya kikundi, ulijitenga mwenyewe, pambana mwenyewe. Naomba unisaidie kumwambia mwenzako hiki nilichosema, kirudie. Mwambie ukijitenga na kikundi, ukikutana na shida pambana nayo mwenyewe. Umenielewa? Umenielewa? Tumeokoka, basi tuwe na hofu ya Mungu.
Amen.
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 Kwa hiyo ndio hivyo tu. Na hakuko salama kihivyo ukikaa nje ya kikundi. Na wale ambao wamepitia pitia wanajua wamepita wapi, wanajua. Lakini wale ambao wamejoin kwenye kikundi kwenye ulimwengu wa roho nini kinaendelea. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimemaliza kwa hapo, sitarudia rudia tena. Mwenye kusikia na asikie.
Amen.
Mimi ni kiongozi, napokea huku naleta hapa.
Amen.
Na visipofanyika, yani huu mwezi huu tutapelekeshana mpaka tukae kwenye line.
Amen.
Hutanielewa sasa, lakini utakapoona neema utakuja kunishukuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa masomo yapo, na wale ambao tayari walikutana, naomba wale viongozi wateule wapya ambao walishateuliwa kwa vikundi, naomba msimame kwa vikundi mbalimbali. Sawa. Haya, naomba wale, au chomoa mkono wako, huo mkono utaishi.
Hapana.
Ukichomoa mguu mmoja, huo mguu utakuwa hai?
Hapana.
Si umepotea, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa tunatakaje kuishi wenyewe wenyewe? Hata mtu kutekwa, kufanywa mateka wa dhambi ni kwa sababu hayuko kwenye umoja unaomshikilia. Mungu amesema kuliinua kanisa, kujenga misingi ya ushindi kanisani, na mtu mmoja mmoja, watu watatoka kivikundi. Ukitembea mwenyewe yatakupata ya kukupata, mimi sitakuwepo. Na ukitokewa kitu kuanzia hapa tunapoongea, swali la kwanza, uko kwenye kikundi gani? Unahudhuria kikundi? Oh, sio sihudhurii na nini? Kwa hiyo unakuja kusumbua nini? Si ulijitenga? Pambana. Pambana. Sasa tusifikie huko.
Amen.
Tutakuja kulaumiana saa ya matatizo, tusije tukalaumiana. Tuko sawa?
Amen.
Kwa sababu mimi njia niliyoipata nimewapa.
Mm.
Na unisikie, Musa ndiye alikuwa na maamuzi ya Waisraeli wafike.
Mm.
Kwa hiyo Musa ndio anayetembea, anamuuliza Mungu, hawa watu huku nyuma kuna maadui, huku ni kuta, milima huku, tunachomokea wapi? Na Farao na jeshi lake wamekuja. Mungu anamwambia Musa, hiyo fimbo ulionayo mkononi, hebu pita, gusa, piga hayo maji na maji yatagawanyika. Kwa hiyo watu wale wanavuka kwa sababu walimsikiliza Musa. Tena Musa akakaa nyuma akawatangulia. Kwa hiyo wakapita, alafu wale maadui walipokuwa wanakuja, Mungu akaambia waache waingie. Wakaingia. Walipofika mwisho, Mungu akaambia piga maji. Wakafia wote kwenye maji. Mwenye hatima yako ni mimi.
Amen.
Hiyo tu ujue.
Amen.
Sasa ninapokuelekeza namna ya kupita pita, kwa sababu nikikupoteza nitadaiwa mimi, na nikikuongoza vizuri Mungu atanipongeza mimi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kubali kuongozwa. Kubali kuongozwa. Najua hapa naendesha, unajua kwenye kundi bwana kuna kondoo na mbuzi. Usiombwe kuchunga mbuzi. Wachungaji mnafahamu? Ima unafahamu mbuzi anavyosumbua machungani? Yaani wewe unajaribu yale mahindi ni sumu yale, utaenda kufa. Yaani mbuzi anarukia huko. Ukitaka kukimbia mchaka mchaka, chunga mbuzi. Utakuta amerukia mwindi wa mtu pale, maragi ya watu, unaweza ukapata kesi. Ila mimi Yerusalemu siongozi mbuzi, naongoza.
Amen.
Maana Yesu anawajua kondoo walio wake, sio mbuzi walio wake.
Amen.
Mbuzi. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ufike mahali unapotakiwa kufika, ili tubadilishe mwaka wetu. Mungu amesema. Na Mungu si tu kuongea, ninasikia. Nafikiri unasikia na nyimbo zenyewe.
Mm.
Nyua nyingine sijaziimba, lakini kuna vitu Mungu ameongea, amenipa na nyimbo hizo. Yaani mimi najiona niko 2025 kwenye viwango vingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hatutakwama kwa ajili ya, yaani nimesema hivi, hata kama ni vikundi vitatu mmekuwa tayari, hivyo ndio kanisa la Yerusalemu.
Amen.
Tubaki navyo.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Wale wengine wasiotaka, alafu asiyetaka kuongozwa huyo ni roho ile ya uasi ya taifa. Kwa sababu hata shetani kuna wakati alisema msimsikilize Mungu, nisikilizeni mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba niende kwenye neno la leo. Kwa yule anayerekodi arekodi. Sasa sijui, naomba tuanze na matoleo. Tuanze na matoleo, alafu nikimaliza neno niende maombi tumalize.
Amen.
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 Nina ujumbe tu mfupi. Nimepewa ujumbe tofauti, wa asubuhi ni tofauti na wa mchana ni tofauti. Kwa hiyo nitafanya hivyo hivyo kama Mungu anavyoelekeza. Lakini wale wote vikundi vilivyokutana nitawahitaji wale viongozi wote baada ya ibada mtaona.
Mungu kwa kutupa kibali cha kuwa madhabahuni hapa. Kipekee nimshukuru Mungu. Nilikuwa nime-apply kuendelea na masomo, lakini mambo yalikuwa magumu. Kwa miezi miwili nilikuwa napambana na application, ilishindikana. Nilimshirikisha baba, tukaingia agano la elimu, na kwa sasa nimerudi masomoni, namshukuru Mungu. Kingine tunamshukuru Mungu kwa ajili ya binti yetu Lorena. Mungu amempigania, amemshindia. Mwezi wa pili alivunjika mguu, akakaa sawa, akaendelea vizuri. Mwezi wa sita alivunjika tena kwa mara ya pili, akatibiwa, akawa sawa, akafunguliwa POP, akaanza kutembea, akakaa kidogo, akavunjika mkono tena mara mbili. Tunamshukuru Mungu. Tuliona ni hali ya kawaida, ni ajali, lakini haikuwa hali ya kawaida. Tulikuja siku moja ibada asubuhi, ibada ya pili, ndipo baba aliona yaliyokuwa yanaendelea. Asante. Kuanzia hapo tuliingia agano la uhai, ndio mtoto huyu akawa salama. Alikuwa halali kwa miezi, lakini tangu siku hiyo Lorena analala, anaendelea vizuri. Tulipomaliza agano la uhai, tukaingia kwenye semina ya matengenezo na marekebisho. Mungu alitupa kibali cha kuhudhuria. Tulipomaliza ile semina Jumapili jioni, mtoto akaanza kutembea tena. Tunavyoongea sasa hivi, Lorena ni mzima, anatembea, anafanya vitu vyote kama mtoto mwingine, bado anaendelea kurecover na mnavyomuona yuko vizuri. Ndio, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tumekuja madhabahuni kumtolea Mungu shukrani kwa neema ya huyu mtoto. Jina lake ni Lorena, maana yake ni ushindi na heshima.
Bwana asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu, haikuwa hali ya kawaida, mapambano ya nguvu kweli kweli, ila nimshukuru sana Mungu. Kanisa pia mmetubeba kwa maombi, baba pia kiongozi, ilikuwa ni usiku na mchana, simu, lakini ndio hivyo, pambanaji kushinda kawaida. Lakini pia niseme pia kanisa, tuombeane, tuombeane, na ilitupasa kweli nitoa taarifa kwamba natoa shukrani ili pamoja tu pamoja, sababu ya ambayo siko nje ya uwezo wangu nilishindwa kutoa taarifa hiyo, kwa ilibidi nikose jambo hili lifanyike leo hii, ili basi Mungu akamalize alichokusudia kutenda juu ya mtoto huyu. Basi Baba, tunashukuru. Asante.
Haleluya. Piga makofi kwa Yesu.
Hai kwa familia zao. Hebu ni kwa ajili ya ulipata lile darasa ukaingia agano la uhai. Sasa kabla hii mnasikia tu hapa, sio ukatafuta unabii na maombi kwingine wakati uponyaji huko nyumbani. Njoo Erika, wewe tueleze kidogo, ukazie wenzako wameshuhudia hapa, na wewe agano la uhai ulifanya nini kilitokea?
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaja hapa kanisani, kuna kipindi watoto wangu walikuwa wanapitia changamoto. Ilikuwa haipiti mwezi, lazima wanabanwa na pumu. Kwa hiyo kila mwezi nilikuwa naomba ruhusa kazini kuwapeleka watoto hospitali. Ilifika mahali mpaka bosi alinichoka, maana kila mara naomba ruhusa. Akatamka kabisa, yani ni wewe tu ambaye una watoto. Ilikuwa inamkwaza. Nilipofika hapa nilimshirikisha baba askofu, akanishauri nifanye agano la uhai, akanifundisha na nikafanya. Baada ya kufanya tu hilo agano la uhai, ile hali ilipotea kabisa kabisa, mpaka leo hawasumbuliwi tena.
Walikuwa wanatumia mpaka mashine ya kupumulia kusaidia.
Ndio, yani ukifika hospitali kuna mashine fulani wanawekewa kwa ajili ya inaenda mpaka kwenye mapafu ili kufanya waweze kupumua. Ile hali ilipotea kabisa.
Haleluya. Sasa ukisikia pumu ni pumu, lakini agano la uhai likakata. Lakini pia mambo ni mengi, nafikiri waliwahi kushuhudia pia kwa ajili ya mtoto wao wa kwanza, atakuja mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri kuna wengine pia walikuwa na Nivero pia alifanya agano la uhai, alikuwa anashambuliwa pia na roho za mauti. Baada ya hapo agano likafuta vile. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu viko kanisani, lakini kuna watu utashangaa hawajui na hawajawahi kufanya, lakini watu wa nje wengi wamefanya, waliokuja nikawaelekeza wamefanya. Kwa na mama mmoja Ngulelo kule, mama mzee tu, amekuja na mume wake, walinisikia redioni, kaja hapa nikawaelekeza. Unajua walienda kuandaa sadaka, ndani ya siku 3 walirudi. Yule mama ananiambia kitu alichokutana nacho majuzi, lile agano lilimponya. Eza akaangukia kwenye shimo ambalo limechimbwa refu. Ni mama mzee, anasema hakujua kilichomfanya aanguke, yani aliteleza. Sasa kama napenda kuswaki eneo fulani, alijikuta hakujua kilichomshusha kwenye ile shimo, lakini hakuanguka na kichwa, hakuvunjika, hakukwaruzika, alianguka kwenye shimo na wakaja wakamtoa, yuko salama. Yesu asifiwe. Kwa ananiambia hili ni agano alikuwa na kwa hiyo zingatia yale maelekezo. Watu wangu wanaangamizwa kukosa nini? Sio kwamba hawafundishwi, ila maarifa hawana. Ukifanya hilo agano unajihakikishia maisha. Na mnakumbuka baba yangu aliwahi kuvunjika, lakini pia alikuwa anaumwa mguu, lakini alikuwa anaumwa changamoto. Alikuwa ni mtu wa kuumwa hata nyumbani, magonjwa mara kwa mara, mara amelazwa, mara hivi. Ilikuwa ya muda mrefu sana. Niliongea na wazee nikamwambia, mzee, hebu toa sadaka ya agano. Akaniambia sadaka gani? Nikamwambia kwa kuwa ninyi mnachoweza kutoa cha maana ni mfugo, toa mfugo. Maana ukiambiwa toa hela unaweza usitoe. Hata 2000. Nikamwambia a. Kwa hiyo nilimshauri huku hamna, kuna vikondoo hivi vidogo. Nikamwambia usitoe vikondoo vidogo, toa yule mbuzi mkubwa. Alibisha sana. Nyie wale wanaokumbuka, atoe beberu yule mkubwa kabisa mwenye mapembe. Alikuja akafanywa x-ray, wakasema mkono si mishipa imelegea, ni ya uzee, hawezi kufanya kazi tena, kwa mkono umepooza mmoja. Mzee anachechemea, mama mara anaumwa na nini. Kwa hiyo nilichokifanya baada ya kupita, nikawapitisha hospitali, apiga x-ray, ametumia dawa, imeshindikana.
Amerudi nyumbani. Siku moja ananiambia nakuja, nikamwambia toa sadaka kwanza. Tulivutana. Kaka yangu alikuwa nyumbani. Basi mzee akaniambia mimi natoaje sasa, ungeniambia kingine. Nikamwambia sasa kama utaiacha wewe utakufa, alafu sisi tutaitoa, tutaishi sisi. Maana tutachotegemea ni kutoa. Kwa hiyo alikubali, kaniambia twende tukachukue. Nikamwambia a. Kwa kaka yangu aliweka kwenye gari ikaletwa. Tunafika Philips kuipokea ile mbuzi. Mzee alikuwa hawezi tembea. Nakumbuka alikuwa na magongo. Lakini alipofika pale kumshika tu mbuzi ile ya sadaka, anateremka. Kutoka Philips kuja hapa, alikuja ni mzima. Bado hatujamweka madhabahuni wakati huo. Na baada ya hapo ni mzima mpaka leo na kesho. Kikuta mzee anakaribia miaka 80 anaendesha toyo kule, anatembea, anabeba hata watu wawili, anafanya kazi ngumu ngumu. Leo hawezi kuniambia leta hela ya kutibu hiyo, ananiambia leta hela ya sukari. Haleluya. Kwa lile agano limesimama kwa familia. Pigania Mungu hata kwa kutii kwao umeleta uponyaji kwa mtoto huyu. Yesu na sifa na heshima. Namleta mtoto mwako. Umesema atoaye dhabihu za kushukuru ndio anayekutukuza, naye anayekutukuza utamuonyesha wokovu. Basi Bwana ukadhihirishe wokovu, na kuanzia natamka hii mateso
Kwa shukurani hayatasimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
yamesimama tena katika Yesu
Bwana akufungulie milango, Bwana akukuze, akupe afya njema katika jina la
Yesu Kristo. Natamka afya njema, mafuta mifupani mwako, ngozi yako ikakae sawa, mifupa yako ikaimarike katika jina la Yesu, akili yako ikaimarike. Bwana alilinde kusudi lililo ndani yako, usonge mbele katika jina la Yesu. Na milango ya kuvunjika tumeifunga, hautavunjika tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama Bwana alivyokuponya na uwe mzima, na ile shida isirudi tena katika damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu, ninatamka neema yako, natamka uweza wako, natamka nguvu zako zikapite katika jina la Yesu. Nafungua hatua za mtoto huyu, nazifungua hatua za mtoto huyu, nafungua hatua za mtoto huyu, natamka hatua zaidi, hatua zaidi, hatua zaidi. Bwana akaimarisha hatua zako. Natamka uponyaji kwa visigino na mifupa yako. Bwana akufungua na kuacha huru katika jina la Yesu. Bwana akakomeshe na mateso hayatainuka tena. Amen.
Amen.
Barikiwe na Bwana. Karibu tena. Kama una sadaka pia unataka kuungana nao kumshukuru Mungu, karibu.
Nasema asante, nasema asante, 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 nasema, nasema asante, asante, nasema asante, oh asante, oh asante, asante Yesu, uaminifu wako, kwa huruma zako, kwa fadhili zako, oh asante,
Roho mwema uwe kiongozi wetu kwa hatua inayofuata. Amen. Nimepata taarifa kwamba Faustini Ami kama familia watamleta mtoto wao madhabahuni Jumapili ijayo. Kwa hiyo tujiandae pia kuungana nao. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na najua kuna mwenzetu alifiwa, Na maziko yalikuwa juma ngapi? Ilikuwa Jumanne. Wengi hawakwenda na wengi hawakutoa mchango. Kwa hiyo ni vizuri mchango itolewe wiki hii akatazame.
Amen.
Vijana wajipange kwa ajili ya wale vijana, na watoto wajipange kwa ajili ya wale watoto, na kanisa tujipange pia kwa ajili ya yule mama. Nasema tena ili ombeni asikie. Watoto wajipange kwenda kuwapa pole wale watoto waliofiwa na baba yao. Mwenyekiti wa vijana, vijana wajipange kwa ajili ya kwenda kuwapa pole vijana, na kanisa tujipange kwa pamoja kwa ajili ya yule mama. Lakini pia kama kuna kikundi cha kwao pia nao waende kama kikundi. Hii inajenga ushirika wetu.
Amen.
Kanisa lisipokaa kwenye ushirika sio kanisa la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa michango itatolewa hata baada ya ibada hii tutatoa pia. Jumamosi tutakuwa na ubatizo, kwa hiyo wale ubatizo mtaniona baada ya ibada nimewaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niseme kwa kifupi sana. Naomba niseme kwa kifupi.
Sawa.
Lakini andika, itakusaidia. Andika ujumbe unaosema tii wito wa Mungu anapokuita. Tii wito wa Mungu anapokuita. Ndio ujumbe ambao nimeusikia kwa ibada ya asubuhi. Baada ya ibada hii pia tuna wageni watakuwepo. Wamenipa taarifa, fikiri nimepata ujumbe mwingine pia. Tii, nimesemaje? Rudia. Tii wito wakati Mungu anapokuita. Sasa leo nitaingia kwenye kipengele au pointi ya maombi ya wito. Maombi ya wito. Nitagawanya maombi au aina za maombi, nitaongea juu ya maombi ya wito. Nitaanzia hicho kipengele. Na napoanza hiki kipengele nitaanza kwa kusema, kama unaandika, kwamba kuna maombi aina nyingi. Unapoomba kuna maombi aina nyingi. Ili nije kwenye wito lazima nianzie hapo. Maombi ya wito. Namba moja, kuna maombi ya mtu mwenyewe kumtafuta Mungu ili azungumze naye. Maombi ya mtu mwenyewe kumtafuta Mungu ili azungumze naye. Haya ni maombi yako wewe.
Amen.
Unamtafuta Mungu ili uzungumze naye. Maana yake unaweza kusema nataka nikafunge, nataka nizungumze na Mungu na vitu yani unaenda hata saa nyingine kujitesa kwa sababu unajaribu hata kufunga, unajaribu hata kukesha ili tu uongee na Mungu. Unataka kuongea na Mungu. Haya ni maombi ya kwako wewe ya kumtafuta Mungu.
ili uzungumze naye. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu namba 2, kuna maombi ya kuenda ya kumpelekea Mungu matatizo yako. Unajua kuna tofauti kati ya kuzungumza kwamba kuna maombi ya kimahusiano niseme, alafu kuna maombi sasa watu hawajui, wanafanyaga maombi yanafanana. Wewe unajua tunaweza tukawa tunaongea lakini sio kila saa tunaombana vitu. Je, mnanielewa eh? Naweza tukawa tunawasiliana, unanipigia sio kwa sababu tu unataka msaada. Tunazungumza, unaendeleaje, ile conversation, maombi ya mazungumzo baina yako na Mungu. Biblia inasema hivi, ni nafsi yake inawasiliana na Mungu. Kwa kuna na mahali ambapo ni maombi ya kimahusiano, ni mazungumzo. Haleluya.
Amen.
Sasa hii ya pili ni maombi ya kuomba msaada. Kuhitaji kuomba msaada ni aina ya maombi, kwamba shida ulionayo ndio inakusukuma kumwendea Mungu. Hivi naeleweka?
Amen.
Yaani hapa humpigii Mungu kwa sababu tu una mahusiano. Saa hii Mungu nimebanwa kooni. Saa hii Mungu wa Kenya wanasema kimeumana. Hello. Kwa hiyo unaenda unalia, Mungu angalia mambo mbalimbali unayopitia.
Amen.
Kwa haya ni maombi ya kuhitaji msaada. Nayo ni maombi. Ni aina ya maombi. Kwa hiyo lazima kuna wakati wa kukaa tu. Haya, namba 3, kuna maombi ya shukurani. Andika hizi aina za maombi ili nije kwenye pointi ya maombi ninayofundisha leo. Maombi ya shukurani. Shukurani nayo ni aina ya maombi ambayo watu wengi hawajaipa kipaumbele. Ni wachache sana wanaoweza kusema ngoja nafunga siku 3 kumshukuru tu Mungu kwa mengi aliyofanya. Hata nimetembea kutoka Januari mpaka Disemba. Leo ni tarehe 1 Disemba. Haleluya.
Amen.
Sio jambo rahisi. Safari haikuwa rahisi. Hata kusema tu sasa siombi chochote, ninamshukuru Mungu alinilinda. Hata kama niliugua aliniponya. Aliniepusha na mikosi, aliniepusha na ajali. Haleluya.
Amen.
Naomba mwalimu au mzee wa kanisa, naomba movement, msiruhusu watoto watoke saa neno linaendelea. Wana disturb ibada, wakae wote ibadani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya shukrani. Namba 3, maombi ya dua. Namba 4, dua. Sema dua. Maombi ya dua ni aina ya maombi maalum kwa hitaji maalum. Dua ni maombi maalum kwa hitaji maalum. Dua. Haleluya.
Amen.
Alafu aina ya ngapi?
Tano.
Ya 5, sala. Watu wanafikiri sala ni maombi. Yesu anasema ninyi msalipo salini hivi. Neno kusali linabeba neno kumeditate, kutafakari. Unaposema ninasali ni kuingia kwenye hali ya tafakari. Maana yake unaanza kutengeneza kutafakari ndani yako kabla ya kuomba, ambacho watu wengi wanaomsikilizaga Mungu, wanaomsikia Mungu ni wale wenye uwezo wa kutafakari. Nisikie, Mungu anaongea sana, lakini kama huna uwezo wa kutafakari ni ngumu sana. Kwa hiyo anaposema salini, ukiangalia ile sala utakuta jina lako litukuzwe. Lazima utafakari hilo jina litukuzweje. Ufalme wako uje, lazima utafakari, uingie kwa utafakari. Okay, sikia. Kufanikiwa Kunaanzia kwenye sala. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapostawi, ndipo utakapofanikiwa sana. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya sala ambayo tunasema sala. Nataka sala na dua zifanyike kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Sasa tuende kwenye ombi jingine sasa ambalo nitalizungumza leo, ni maombi ya wito. Maombi ya wito. Na ujumbe wetu unasema tii unapofanya unapoitwa. Wapendwa, kitu ambacho Mungu amenisemea ni miezi ndani ya hii wiki, niambia niseme na kanisa ni hiki. Nilikuwa naendelea matengenezo, bila shaka na hii itaingia huko, lakini aliniambia watu wengi amekuwa akiwaita hamkuitika. Fungua kitabu cha Isaya 50 mstari wa pili. Isaya 50 mstari wa pili.
Isaya 50 mstari wa na mtu.
Nilipokuja mbona hapakuwa na mtu?
Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu?
Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu?
Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa?
Hizi maiki leo zinahitaji sala ya toba.
Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa?
Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa?
Au je, mimi sina nguvu za kuponya?
Au je, mimi sina nguvu za kuponya?
Tazama, kwa kukemea.
Tuachie hapo, tuachie hapo. Kwa hiyo anaonyesha hivi, ana uwezo wote wa kuponya, wa kukemea, wa kufanya chochote, wa kutuliza bahari. Lakini alifika akaita, hakuna aliyeitika. Alikuja, hapana mtu. Watu wa Mungu, kuna watu wamepoteza nguvu ya maombi. Sasa hivi hawana ile mpenyo wa maombi. Mnaomba lakini hamuombi katika mwachilio, mmeshambuliwa. Ninasema kwa sababu Mungu ameniambia, hata kama siko huko kwenu, lakini Mungu ameniambia hali. Watu wanatafuta kuomba, hawana mpenyo tena. Kwa nini? Kwa sababu walimkasirisha Mungu. Maombi ya wito, andika. Maombi ya wito ni yapi? Unapoongea juu ya maombi ya wito, maombi ya wito ni yapi? Maombi ya wito ni yale ambayo Mungu anakuita kukutaka uombe. Mungu anakuita kukutaka uombe. Sasa hii sio wewe unatafuta kuomba, ni Mungu anakuita, anakutaka uombe. Hello. Mimi naishi kwenye maombi ya wito ndani ya miezi kama mitatu hivi. Naishi nayo nikimaanisha ni kwamba kila saa 8 lazima niitwe usiku na napewa vitu vya kuomba. Na nilipokuwa natii hivyo ndo juzi nikapata na huu ujumbe. Mara mchana kuna nyimbo nilipata usiku, nyingine hivyo. Mungu amesema na mimi mambo mengi, lakini kwenye ule wito, maana yake Mungu anakuita usiku. Sasa kuna watu ambao wakiitikagi. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Tuangalie kidogo maandiko. Isaya 41:21 kama sikosea. Isaya 41:21. Haya ni Mungu amesema.
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana.
Haya leteni. Yaani Mungu amekaa hapo anawaita njooni, leteni maneno yenu.
Toeni zenye nguvu, mfalme wa Yakobo.
Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme, asema Askofu Shirima.
Mfalme wa Yakobo.
Sawa? Amesema njooni, leteni. Sema leteni.
Leteni.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma ile kitabu cha Mathayo 11:28. Isome pia. Maombi ya wito. Mungu anakuita. Mathayo 11:28.
Amen. Sema
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo bado ni njooni. Maombi ya wito, njooni. Mungu anakuita. Njoo. Isaya 1:18. Isaya 1:18. Tupite kidarasa kidogo. Isaya 1:18.
1:18 Biblia inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana.
Haya njooni tu,
Tusemezane, asema Bwana.
maombi ya wito.
Amen.
Njoo tusemezane.
Amen.
Yaani unajua kuna tofauti kati ya mimi kumtafuta Bwana na Bwana kunitafuta mimi. Hello.
Amen.
Kuna mahali mimi ndo naenda kumuita Bwana. Natafuta namna ya kumuita nani?
Bwana.
Lakini kuna mahali, Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu naye ananitafuta.
Amen.
Hello.
Amen.
Okay. Biblia inasema nalipatikana na wasionitafuta. Yaani wale waliokuwa mtafuti wao ndo wamekuja kumtafuta. Alafu wale walipaswa kumtafuta hawakumtafuta. Okay, ngoja nije kwa staili fulani nianzie huko. Wokovu wetu haukuwa ni sisi tulimtafuta Mungu, bali ni Mungu ali.
Amen.
Hello?
Amen.
Hii ni Mungu, yani ukweli ni kwamba ni Mungu alituita. Yaani ukiona umeokoka hivi uliitwa na Mungu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Yaani sisi hatukwenda kumshawishi Mungu. Tena Biblia inasema alituchagua. Maana alitutafuta yeye, akatuchagua yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna tofauti kati hiyo sasa. Okay, ngoja niseme hivi. Hata kwenye hizi huu wito wa kitumishi, kuna watu wanapenda utumishi. Kwa hiyo anatafuta kila namna nawe. Lakini kuna wale ambao, Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale ambao wao wametafutwa.
Amen.
Hello.
Amen.
Okay, ngoja nirudi hivi. Kuna wazee wa kanisa waliochunga kanisa wakajipatia daraja. Biblia inasema walipojipatia daraja manake la kuongoza, manake wakapewa uchungaji. Lakini kuna wengine ambao wao hawajawahi kuwa wachungaji, lakini Mungu aliwafuata akawaambia nakuhitaji. Unaelewa ninachosema?
Amen.
Kwa hiyo kuna wale ambao walitamani wakapata, na kuna wale ambao Mungu mwenyewe aliwaambia njooni.
Amen.
Okay, tunapokuwa kwenye nchi hii kuna watu wanatembea mtaani wakiomba kura. Nakupa mfano, awe mbunge. Sasa anaweza akakosa au akapata, lakini akawa mbunge kwa sababu aliomba mkampa kura, si ndio? Lakini kuna ambao wanafuatwa na rais mwenyewe wanateuliwa.
Amen.
Sasa kama umenielewa, si useme amina basi.
Amen.
Sasa iwe ni wa kuteuliwa, iwe ni yule uliyeomba, lakini sharti tunaongea habari ya wito kwamba Mungu anakuita sasa, anakuambia njoo tusemezane. Sasa anapokuita njoo tusemezane, wewe umekuwa busy. Sikia, nini maombi ya wito? Andika, andika. Maombi ya wito, Mungu anaweza kukuita wakati wowote, saa yoyote na mahali popote. Maombi ya wito, Mungu anaweza kuita wakati wowote, saa yoyote na mahali popote akakuita. Hapo sasa swali ni kwamba amekuita, umeitika? Maandiko yanasema unapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wengi ni wagumu. Ngoja tuje kwa mfano. Anaweza akakuita wakati wote, saa yoyote na mahali popote. Tuje kwa mfano. Niliwaambia siku moja nikiwa mjini, alafu napita maeneo ya Aga Khan pale, ile eneo la Meru, shule ya wanaita Meru hapo, napita nikasikia nguvu, nikasikia ile kiu ya kuomba, nikasikia niombe. Yaani nasikia kabisa hapa nimefunikwa wingu la maombi. Sasa niseme niende nyumbani, Kwa nini nimekuja hapa? Sielewi maana yake. Kwa nilizunguka nyuma, kwenda nyuma nilikutana na choo cha Kiislamu. Nikasema hapa hapa kiingia huko, kwani wanajua labda tumbo langu likoje? Mimi nataka tu niachilie kitu iishe. Nilipoingia hata wakuni, hey, nani wewe Muislamu, hey, asema mwache mtu aingie. Aingia. Nikaachilia maombi ya kubujika mpaka nikasikia wepesi. Sasa natoka asema, mbona umekaa huko hivi? Wakashindana wao, sikujibu, nikaondoka. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa unaosha vyombo na ukasikia nguvu ya maombi. Acha hivyo vyombo, nenda kaombe kwanza.
Amen.
Unaweza ukawa uko shamba, umeanza kulima, ukasikia nguvu ya maombi. Ikiwezekana nenda kaombe kwanza.
Amen.
Kama hata ni kazi yako, kwa nini Mungu amekwambia tafuta kila namna ambayo basi unaweza ukaingia kutii hicho unachoambiwa, maana huwezi kujua. Nisikilize mtu wa Mungu, hebu tuseme hivi, tuna madhara mengi sana tumeyaleta kwa familia zetu kwa sababu hatutiigi wito. Kwenye familia kuna mtu anatakiwa apate ajali, alafu Mungu akaona wewe umeokoka. Hiyo ajali inatokea baada ya dakika 20. Mungu anakuja anakuambia, Jackson, hebu achana na kwanza, ingia kwa maombi. Unasikia nguvu ya maombi? So, ngoja kidogo Bwana nimalize, bado sijamaliza. Mimi nikisikia maombi niko barabarani nitaomba huko huko.
Amen.
Yaani kama nguvu imenizidi nitatafuta pa kuingia. Naweza nikapaki gari nikaomba, au nikawa naendesha ninaomba, kwa sababu sijui kinachoenda kutokea.
Amen.
Nitaomba tu. Sasa unashangaa wewe umeomba, mtu anakuambia nilipokuwa leo nilikuwa nife mngenipoteza. Unamuuliza saa ngapi? Na wewe ukiangalia saa unasema saa 4 asubuhi nilisikia kuomba nikiwa kazini, niliomba. Kumbe ile muda ulikuwa umpoteze baba yako, ulikuwa umpoteze mama yako. Maombi ya wito yanakuja kwa sababu maalum. Andika. Maombi ya wito yanakuja kwa Sababu maalum na jambo la kiuokozi. Maombi ya wito yanakuja kwa sababu maalum na jambo la kiuokozi. Angalieni msije mkawa wajane kwa uzembe. Angalieni msije mkawa yatima kwa uzembe. Angalieni msije mkapoteza kazi kwa uzembe. Angalieni msije mkapata majeraha ya kudumu kwa uzembe. Mungu hajakusudia. Nilikuwa kwenye mahafali na nikamkuta mchungaji mmoja, ni jirani yetu mahali mitaa hii, nikakuta anatembea na vigongo. Nikamwangalia, kamuuliza Mungu, nini sasa mtumishi huyu imekuwa? Mungu akaniambia nilikuwa namuokoa lakini akawa busy, ndio maana yuko hapa. Akaniambia ameanguka, ila nilikuwa namsaidia asianguke, lakini hakutii. Nikamfuata, nikamwambia jirani, vipi? Tunaitana jirani, imekuwaje? Akaniambia nimeanguka. Nikajua ndio. Imekuwaje? Pale pale tu eneo la kanisani. Na mimi nilichosemeshwa kwamba alikuwepo na aliambiwa aombe, akapuuzia. Yaani hapo hapo alipiga mzinga, mguu umevunjikia hivi. Mtu mzima. Leo kupona, yani hata kama ni kijana umevunjika, wasema angalau mifupa ya watoto huwa inaungikaga zaidi. Kuna umri ukifika ile inaamkaga tu, labda tu kutane na maombi, Mungu mwenyewe ainyooshe. Lakini utakuta uzee mwingi panakuja kuunganishwa mara chuma mara nini. Lakini kwa nini haya yote yanatokea? Ni kwa sababu kuna wakati umeitwa ukakataa kuitika. Kwa hiyo alipokupata Mungu anasema ni ugumu wake. Ulikuwa unategewa uchawi, baadaye Mungu akakuamsha sasa hivi omba. Njooni tusemezane. Mungu anaita. Kwani anakuita? Wewe unapuuzia, njoo omba, alafu unasikia kesho unalia. Mama mmoja anasema, ni mjane yule mama, akasema mume wake alikuwa ni driver tours, wana watoto watano, alizaa mtoto mmoja kabla na ana watoto mmoja wa kike au wengine watano wote wa kiume. Anasema alisikia nguvu, alisikia tu nguvu ya maombi inamwandama, kia kuomba, akajiwekaweka tu bize. Nile mama ni msusi, sema bwana nimalize malize hawa watu na wateja wamejaa hapa. Anasikia maombi yale, anasikia ile nguvu, hakuzingatia. Wakati anaendelea kusuka na nini, ile hali ikapita. Mume wake alipata ajali baadaye na akafa. Mama amebaki mjane. Kosa ni nini? Alipoitwa kulikuwa na jambo la kiuokozi, kulikuwa na jambo maalum la haraka. Mungu alikuwa anataka alisolve, lakini huyu akakosa nidhamu na utii. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati ulisikia nguvu, angalia, uliposikia ukapuuzia, baadaye kuna mambo yalitokea, ndio ukajua kumbe ndio maana nilikuwa naashiriwa. Mtu anasema kuna kitu kikaniambia niombe. Kwa hiyo uliposikia kuomba, kuna wengine haombi, anasema kwa jina la Yesu. Yaani wewe unachukulia vitu umeletewa maalum, alafu unavichukulia kirahisi tu. Sisi wapendwa, nisikieni. Tunaenda kumaliza mwaka huu, mwezi huu, hizi siku 31 hizi, kweni makini, kweni makini.
Amen.
Unaposikia wito, tii wito. Mungu anakuita uombe. Ndio maana mimi nikisikia maombi natokaga sebuleni usiku. Mimi siogopi usingizi. Siogopi kwamba Nielekeza kwa ukaribu zaidi, na nasikia Mungu akiniepusha. Mimi ikiwa kuna jambo linatokea libaya mbele yangu, ninasikia wito wa maombi. Kwa huwa na sense vile vitu, naposikia nguvu ya maombi, naamshwa omba, au kwa saa nyingine nenda kaombe mchana, au kuna wakati tu unazuiliwa kufunga na kuzuiliwa kula, naambiwa funga. Kuta tu nafika mimi sitakula. Kwa hiyo kuna wakati nyumbani wanauliza hivi, na leo umefunga unakula, kwa sababu hawajui ratiba yangu. Kuna wakati nasikia kabisa leo funga. Leo nini? Funga. Naingia kwa maombi ya kufunga. So sijui kitakachotokea. Ili nizuie, Mungu ana sababu. Hello. Haleluya.
Amen.
Maombi ya wito. Mungu amekuita. Okay, unaelewa kwa nini alisema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na hebu soma hiyo mstari, na nitamalizia kwambia kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 29.
Kitabu.
Muda umeenda. Jambo hili lipo, matatizo ya familia yameonekana, mashambulizi, vita juu ya kanisa vimeonekana, mashambulizi kwenye huduma imeonekana, kwenye biashara imeonekana. Mungu akatafuta hapo mtu. Alipokuwa anatafuta alikuwa anaita Mushi, kakuta Mushi yuko busy. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akaita Jackson, Jackson anahangaika. Sasa sasa nimsaidie. Hebu soma hiyo.
Ezekieli 22.
Mstari wa 29 hadi 30.
Amen. Biblia inasema watu wa nchi wametumia udhalimu,
Watu wa nchi wametumia udhalimu,
wamenyang'anya kwa nguvu,
wamenyang'anya kwa nguvu,
naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji,
naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji,
nao wamewaonea wageni bila haki.
nao wamewaonea wageni bila haki.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao
Nikatafuta mtu, nilikuwa natafuta tu mtu miongoni mwao
atakayelitengeneza boma
atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi.
na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu.
Ndiyo,
Lakini sikuona mtu.
sikuona haya madhara mnayoyaona. Nilikosa mtu, nilitafuta mtu sikuona. Kwenye hii familia hatukutaka kuwa na kilio mwezi wa 12, misiba iwepo, haikutakiwa. Lakini nimetafuta mtu basi ili mtu asimame, nikaweka kiu ya maombi, lakini hakujali. Basi yametokea kwa sababu nimekosa mtu wa kusimama. Hello. Nilikuwa sitaki kutokee mtu amekufa kanisa, atokee mtu amepata ajali kanisa. Kuna mtu nilisema naye, nimewambia jamani, hebu nendeni mchana kaombe, watu wameshindwa kwenda, nimekosa. Nikaita, njoo basi nenda kaombe saa 6. Sema leo sina maombi saa 11, saa 6 hii wapi? Nitasubiri mpaka 11. Unashinda sauti ya Mungu. Hivi naeleweka?
Amen.
Wewe hujawahi kushindana, unasema mimi bwana, kwani kufunga si siku ya Jumanne? Sasa mimi nafunga leo Jumatatu ya nini? Unasikia funga tu. Mimi nitafunga Jumanne bwana. Yaani unaongea, kumbe unashindana na Mungu. Mungu akwambia njoo funga, wewe uitiki. Haya, mara ngapi umeamshwa usiku? Maombi ya wito. Na Mungu anaweza akawa kwenye maombi, kuna vitu anaenda kuviachilia kwako. Nakwambia, sikia. Mimi nafaidiki sana kwa maombi ya wito. Nafaidiki sana sana. Yaani nikisikia tu Nikiamshwa mimi nikiona usingizi umekata cha, angalia saa ngapi? Saa 8. Ninaanza kuimba tenzi yangu, ninaanza kusoma neno na kuitafakari. Nikianza kuabudu, naanza kuelekezwa kuomba. Wakati huo nasikia mambo mengi kutoka kwa Mungu, na Mungu ataniambia leo kukoje, leo kunafanyaje, tunaenda hivi, mbele yako kunakuwa hivi, nini kinatokea, yapi yanakuwa, yapi yataenda, kwa kusikia. Andika la mwisho, maombi ya wito ndiyo yaliyobeba nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa kama kuna mtu anataka kutembea katika nguvu, katika uwepo wa Roho, basi anahitaji kuwa mtii kwenye maombi ya wito. Hutatembea na maombi makavu ukitembea na wito. Ukiona maombi yanakaukiwa, kuna namna fulani umekosa utii kwenye wito. Kuna wakati Mungu aliongea, Biblia inasema hivi, akafika mahali akakatisha kuongea, hakuongea tena na watu. Roho Mtakatifu aliondoka kwa wale watu miaka 450. Haongei tena. Ndio vinaandikwa vitabu vya Makabayo. Alikatisha neno lake kwa sababu watu waliacha kutii. Kuna namna kila mtu mmoja mmoja Mungu anataka kusema na wewe kwamba leo kuna hasara itatokea. Mungu anataka kutahadharisha na kuita, njoo omba, njoo funga leo, kuna jambo litatokea, kuna ajali itatokea. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini je, unatii? Unaweza ukapoteza mzazi kwa makosa. Alafu mimi nilipokuwa nasikia wito nikienda kuomba mara nyingi, baada ya kuingia kwenye maombi ya kina, ndo naanza kuona. Sasa hivi nakuta tu nimepiga simu nyumbani, mama, nakuona unaumwa, una shida gani? Nakuta kweli anaumwa, hata sauti haipo. Naambia nini kimetokea? Anasema sasa, kumbe naambiwa alikuwa anasema asiwaambie kwa sababu mtashtuka, ila Mungu amesema anaumwa. Kwa hiyo unakuta wakati wa kutii, kumbe angekuwa afe lakini hakufa kwa sababu kuna mtu ametii.
Amen.
Kitabu cha Yohana 7:37. Alafu usimame, maana kuna mtu unaona anasinzia. Simama. Soma ukisoma ukiwa umesimama. Andika Yohana 7:37 hadi 39.
Amen. Yohana 7:37 Biblia inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilolisema katika habari ya Roho ambaye Bwana waaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Wamwamini. Asante.
Amen.
Kila aonaye kiu anaita. Amekuja usiku amekuamsha, amka. Unalala. Alafu angalia, ukiamka baadaye, ya kuna yule mtu ambaye anaamshwa saa 8, sema nimelala saa 6 hii bwana. Bwana lalelale. Ukija kwenda saa 9, saa 10, yani ukilala kidogo tu, ule muda umekataa wito, ndio vinakuja kukubana vile vibwengo, wanaita vibwengo. Unaamka huko na hofu, shindwa, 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 shindwa. Alafu hapo unaomba mwenyewe hakuna nguvu. Lakini ungeamka ule muda kuna support ya nguvu.
Amen.
Na watu wengi wanaotii madhara hayawapati. Wale ambao ni wajeuri. Simama basi. Simama. Nikwambie sina muda mwingi wa kukaa hapa. Nataka ufunge macho yako utafakari. Tutaendelea na hatua nyingine wakati ujao.
Kuna vitu vinavyoweza kuamshwa ndani, tutaviongea, lakini nisikie. Kwa nini ulipata shida? Angalia kabla hujapata ile shida uliambiwa nini? Kuna shida nyingine ambazo Mungu anakutaarifu ili tu zitokee lazima, lakini kuna ambazo anakutaarifu ili uzizuie zisi. Alitii. Mimi nimeona kabisa. Kwa mfano, mimi ukiniambia usiku amka, kuna kitu kimetokea. Yaani nikisikia tu nikiamka kuna kitu. Hata kama geti lilikuwa wazi, mfano, kuna siku naachwa wazi, ninasikia amka, kuna mbwa wameingia ndani, geti liko wazi, labda watoto waliacha. Naamka, nikienda kweli nakuta mbwa wameingia na geti. Sasa yale mambo ya kujivutavuta na kulala, je, huyo